Na wewe lazima burudike, uenjoy, usahau, uthamini ambacho kinachokuwa kinakupa. Hii ni Chap TV mzee. Napigwa tafu na watu wangu wa faida zaidi, sina kwa kuwapeleka. Anaitwa Dulizo Montana, ndo aliweza kuhusika na kodi hizi hapa. Nimedondoka vizuri, nimevaa, nimependeza vile ambavyo inavyokuwa ipo. Nimekuja huku Magomeni leo. Kuna nini jambo kubwa zaidi? Wanangu wa faida wanasema wana vingi na mimi. Wacha tukawasikilize ndani walichokuwa nacho ni kipi. Huku mwanangu kuna mengi. Siri mimi ndo nakupa, twenzetu tukandichi ndani. Sisi wazee wa chachu chachua, maombea kibao yamejiri huko. Njoo zako. Hii ndo home. Njoo zako mzee, njoo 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 njoo. Wai wai wai, usichelewe, usichelewe. Tunadili nao. Hodi. Hodi humu ndani. Mzee mpaka ndani ndichi nini? Oya, mazingira yameandaliwa ila chachu chachua ina mengi. Njoo zako. Inakuwaje wazee wa kazi? Ishe vipi? Good sio? Naona ile unyama mwingi. Kwani humu ndani kuna studio? Au ndo wanaita home studio?
Home studio.
Na hiyo home studio eh? Eh, kweli kweli naelewa naelewa naelewa. Oya mwanangu wa faida, nilikwambia kwamba nakuja kwa wana kuja kupiga nao story nyingi sana ambazo zilizokuwepo na zimejiri huku. Kuna nini kikubwa mimi sielewi, na nimekwambia Magomeni kuna zile ambazo zijui utazijua hapa kutoka kwa. Inakuwaje mwana?
Aisee, kama kawaida.
Ishe vipi?
Sana aisee.
Asiyekujua saizi anakuangalia kupitia Chap TV Online. Atuseme ni nani tutazungumza naye?
Bana, mimi naitwa Has Boy.
Ndio.
Yeah, mimi ni msanii wa muziki.
Ndio.
Kwa hiyo nafanya ngoma tofauti tofauti ya kwa kitu kama hicho, yes.
Bwana Has Boy, nadhani umeweza kumsikia mwamba huyo hapa mshikaji. Huaga lembi mzee, anachapa ile inavyokuwa inawezekana. Tushafanya ngoma ngapi?
Nishafanikiwa kufanya kazi nyingi sana mpaka idadi ninashindwa kusema ukweli kwa sababu kazi zipo nyingi sana ambazo nimezifanya.
Okay.
Lakini ndio hivyo hazijakuwa official kuzitoa kuzipeleka sehemu, lakini nishafanikiwa pia kufanya videos ya vitu kama hivyo ya.
Lakini najua kupitia Chap TV mzee, kama nuru mwanga umewaka hivi, unaona dai bwana moja mpaka usiku inakuwaje hizi mambo huyo jamaa Chap TV inakuwaje? Lakini sisi tunataka tusapoti mziki, tusapoti wasanii kutoka nyumbani Zanzibar, tufikie lengo ambalo tunalokuwa tunaweza. Kwa nini bara waweze, si tushindwe? Nimetia kambi kwa muda wowote sasa tutakaponipigia simu mimi natia na ambaye jamaa anakuambia vipi, tulikuwa tunafanya madude mengine mengine. Lakini inakuwaje hustle za mziki kwa upande wako? Harakati tunaziona, kile tunachokiamini tunakifanya na kweli tunapita pale.
Yeah. Kwa harakati za mziki mimi naamini kabisa tunaweza kufanikiwa kwa sababu tunafanya kila kitu kwa mahesabu na kila kitu kwa plani. Alafu pia tunamtanguliza Mungu sana katika kila kitu ambacho tunakifanya. So mimi naamini kabisa itakuwa ni wepesi kwa muda ukifika, lakini tupo tayari kwa muda wowote ambao kama unavyoona hivi kazi zipo, isipokuwa tu tumeweka katika digital platform, lakini hatujapata nafasi kutupeleka katika kituo chochote cha television. Lakini tunaamini kabisa leo tunaweza tukasema kama vile bahari imekuja kwenye jangwa, si unajua? Yeah, imekuwa ni neema sana kwetu, imekuwa vizuri sana. Alafu mimi mwenyewe nimefurahi. Kwa hiyo naamini kabisa ni moja ya opportunity ambayo siwezi kuipoteza katika siku ya leo.
Kabisa.
Yes.
Aliniambia mzee baba hapa, akaniambia lazima twende tukaone kitu nini kinaendelea. Nikamwambia lazima tufanye. Mimi nikishasema kitu nafanya, nafanya kweli. Nadhani ameniambia mwana ametoka shamba kwa ajili ya interview, nikamwambia lazima tuchape vile ambavyo inavyowezekana, cause nipo kwa ajili ya wasanii Zanzibar. Tutatoboa, tutafika kule tunapoamini. Mungu atuzidi kutupa pumzi kila siku ambapo tunapokuwa. Changamoto ni nyingi. Tunataka tufanye tufike yale malengo ambayo tunayoamini, lakini tunakwamishwa. Tunakwamia wapi?
Mi nafikiri kikubwa kwanza ni umoja na ushirikiano. Nikizungumzia umoja na ushirikiano, it means kwamba tunaanza kujenga basic way kwa kuanzia chini. It means kwamba kwa artist wenyewe, wasanii, lakini pia it means kuwa na ushawishi mkubwa kwa watu ambao wanatufuatilia katika kazi ambayo tunazifanya. Alafu chingine pia ni kuwa na umoja juu ya watangazaji, kwa sababu unajua presenter, artist, DJs, it means kwamba wote tunafanya katika same way, si ndio? Kwamba tukiwa na umoja sisi wenyewe huku tunaamini basi tunaweza tukafika mbali, tunaweza tukashinda. Lakini kama itakuwa kwamba tunatengana pale na pale au kujiona mtu yuko sahihi kuliko mtu mwingine, nadhani inaweza ikawa ni changamoto kubwa sana kumfikisha mtu sehemu husika, kwa sababu kwa mtu peke yako, kama Waswahili washasema kidole kimoja hakivunji chawa, basi believe kwamba wewe mwenyewe huwezi ukasogea pasipo mtu kuwa naye. Yes, yeah.
Nilikuwa naongea na msanii mmoja mkubwa, lakini ameamua kuachana na masuala ya music hivi sasa, anaitwa Laclay. Akaniambia Smart, kwa Zanzibar ukitaka kutoboa ni lazima uwe na crew. Akaniambia offside.
Trick walitoka wakafika mbali wakawa na crew, lakini akaniambia kuna wasanii wengine ambao ni wakubwa, lakini tu Beli pia aliwagusia, ilikuwa ni crew. Ina maana kila mmoja ana uwezo wa kupushi mziki na ukafika, lakini alitoa sababu ni nyingi sana. Lakini kwa upande wako unahisi tukiunda kundi au tukawa tuko pamoja kwa kushikana tutafika yale malengo ambayo tunayoamini?
Ya, unajua alichokiongea naweza simpingi, lakini pia kwamba siwezi kukiwekea mantiki kabisa kwamba ikawa bila crew kwamba huwezi ukasurvive. Kikubwa unaweza ukaunda crew, lakini ndani ya crew kama hamna umoja hamwezi kusurvive. Kikubwa kwamba ni nia, juhudi binafsi ambazo zinahitajika na kuwa tayari kwa kitu ambacho unakifanya. Chengine pia nadhani pia labda respect kwa kila kitu unachokifanya, uthamini ule muda ambao unaofanya kwa wakati ule, kwamba kesho amini kabisa itakuwa nafasi ya mtu mwingine na sio wewe. So mi naamini kabisa umoja unahitajika. Crew sawa, lakini sio lazima sana, lakini kwamba wapo wenzetu ambao sehemu nyingine wamefanikiwa pasipo crew, wamefanikiwa wao wakiwa wenyewe wanapambana, labda kuna watu tu nyuma ambao wanawasupport hapa na pale, lakini it means kwamba kuna umoja ambao ndio wanafanikisha wao kufika pale. Kwa hiyo umoja naozungumzia mimi sio lazima kwamba uwe ni kundi, kama walifanikiwa kina Berry Black na Berry White kwa kuanzisha crew Two Berry, kama hizo Offside Trick kweli wamefanikiwa, lakini ukiangalia pia kuna watu ambao walitokea Zanzibar walifanikiwa pasipo crew, kama AT, sidhani kama alianza akiwa na crew.
Alianza peke yake.
Alianza peke yake, baadaye ndo akaja akajiunga na Offside Trick, akaja akatoka, si ndio? Kwa hiyo pia ukiangalia hivyo pia kuna mtu kama Nedy Music pia anatokea huku nafikiri.
Sasa.
Yes, kwamba yuko mwenyewe anafanya hizi harakati, lakini naamini kabisa ni zile juhudi, nia na respect kwa kila kitu ambacho anakifanya. Siwezi kumjaji kwa sababu sijakaa naye karibu kumjua vipi, lakini naamini kabisa zile focus ambazo anazo pengine zimefikisha pale, lakini kikubwa ni respect, kila mmoja mheshimu mwenzake anachokifanya. Naamini kabisa kwamba kujiamini ni sawa, lakini usijione bora kuliko mtu mwingine. Nadhani ndio point kubwa nafikiri.
Fanani.
Yeah, tufanane, yes.
Mzee mwenyewe King Kiba POPETN TM.
Baba.
Unyama iwe.
Unajua?
Sogea tuongee vizuri, mkono wangu so nani? Eh bwana, baba baba, nadhani tunazungumza saizi. Napiga huku napiga huku, afu naweka mafaili sawa, kila mmoja anasema yes, kitu kilichokuwepo ni kweli. Tunazungumza naye saizi kutokea huku nyumbani. Jitambulishe watu waweze kukujua vizuri mdau.
I go by the name Bari JR. Yani msanii wa kizazi kipya hapa Zanzibar na tunapambania kombe kama kawaida.
Au vipi? Bari kama bari mzee, unyama mwingi.
Ambie ndugu yangu.
Nakubali.
Si unajua?
Tunapishana?
Ah, no. Hey, ratiba zako ngumu sana.
Matimango sio kesi, kesi kujielezea ndo naelezewa kesi mzee, natafutwa ni kama umeme, lakini usiku huu tumefika na tunafanya kweli, si watu waachi mzee. Tunanyosha maelezo na kila jambo linakuwa. Mungu atusimamie kwa kila harakati ambayo tunakuwa tunaanza nayo, mradi tuweze kufika kule ambapo tunapokuwa tunaamini. Mzee baba, changamoto ni nyingi ya mziki, lakini tunaenda nayo.
Yeah. Ndio.
Tunaamini kwamba sisi tukipiga au tukienda tunafika kule, lakini tunakwamishwa na vitu vidogo vidogo. Ni kama vipi mzee?
Mimi upande wangu naweza nikasema kitu kimoja ambacho ni kitu ambacho ndo common, yani common problem. Kwanza kwetu sisi hapa Zanzibar tunataka kujiwaisha kwenye step ambazo hatukutakiwa kwenda kabla hatuja, yani unataka utoke utoto kwenda ukubwa, afu hapa katikati zile mambo za kutambaa nini Yani hamna, yani unataka tu pap pap juu.
Hakuna. Umesimama.
Unajua ya, inakuwa ngumu sana ile kitu. Yeah. Sasa hiyo ina base sana kwenye hiyo ushirikiano nini kama hivyo. Sawa, kwa sababu ushirikiano naamini kabisa kwamba unatengeneza kitu kikubwa sana hususan kwenye swala zima la kupush, kwa sababu sisi fan base zetu bado ni ndogo sana. Kwa hiyo zinahitaji kuwa connected ili huyu anijue, huyu anijue, yule wa yule anijue, mimi nimjue yule, tunajua. Alafu mwisho wa siku kiwe kitu kikubwa. Alafu kisha kuwa kitu kikubwa sasa hapo unaweza kuanza kuleta mambo yayo kwamba bana yeye, lakini kwa sasa hivi wakati unatengeneza you have to focus of what you unatengeneza, si unajua?
Hivi nikuulize swali.
Yeah.
Smart ulimjua kupitia wapi?
Smart mimi kwanza nimemjua kupitia vipindi vyake ambavyo alikuwa anatangaza, unajua eh? Lakini pia kupitia Chap online, unajua eh? Kwa sababu nilikuwa naamini kabisa kwamba tunapokuwa na hizi online nyingi Inawezekana pia ikawa ni sehemu rahisi sana ya kupush kazi zetu na nini na nini. Kwa hivyo nilikuwa na focus na niliona kwamba ni mchizi fulani ambaye ana hiyo passion ya kupush mziki. Kwa hivyo hiyo kwanza kwangu ilikuwa ni respect kubwa sana. Nikaona kabisa kwamba tunaelekea kumbe kuna mwanga ambao unaweza kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine.
Yaani kweli unajua kitu ambacho kipo reality, kwamba mi huwa napenda sana kudili na chini. Unajua tunaitaga underdog, si ndio? Ina maana watu wanakuja ufike pale ambapo sisi tunapoamini. Wakubwa washaenda ujue. Hata mimi nitakapoenda kupiga nao story, interview itakuwa hii, haitakuwa tamu. Kwa sababu utauliza zaidi kwamba maisha yake, nini yake, mafanikio wapi anakwenda. Lakini walikopo chini utataka kile unachotaka ukikiseme kifikie yale malengo ambayo unayoamini. Everyone can look your interview anasema wow, it's wonderful. Kumbe anakuja vizuri eh. Kesho na kesho kutwa na kijambo chako kaita pia Chap TV yenyewe ambao tunaenda na nyie, kwa sababu unapenda kuwashika wa chini twende juu. Na ndio maana hata ukiangalia kipindi ambacho kanaendesha ndani ya Swaiba FM Radio, Beat Zone, then ikabadilika ikawa inaitwa The Button. Nilikuwa nadili sana na si wasanii wakubwa, then nilikuwa nadili sana na wasanii wadogo, na ndio maana hata nilipokuwa nimepigiwa simu na director nikasema okay fine, wacha tufanye, mimi nataka humu chini tufikie yale malengo, nyie mkishapata mwanga kesho mtatoboa. Tayari nina jina Zanzibar fine, lakini jina halitoshi, bila nyie mimi sifiki. Nikakutumia mwanangu linki, tunaenda nayo, ina maana utapata jina na watu kuweza kukuona nini ambacho kinachokuwa tunaenda hivi. Na Zanzibar ni wasanii ni wachache sana ambao wanakuwa wanafanya kazi, lakini licha kufanya kazi kingine kinachokuwa kinakwenda kwamba wanakuwa na mitandao ya kijamii, lakini kupushi ngule ngoma inakuwa ni ngumu. Hii shida inakuwa ni nini? Ni management au ni wenyewe kutokuwa na utayari?
Kwanza inaweza kawa sio management, sawa. Kwanza mimi nachokiona sana ni kwamba watu uelewa na ile mitandao ni mdogo sana, sawa, kwa sababu mitandao sasa hivi ndio imekuwa ni kama first priority, inashika nafasi kubwa sana hapo, sawa. Kitu kinachotokea ni kwamba bro, wasanii wengi hatuna shughuli za kufanya kwanza, kwa sababu ili uweze kumanage kuishi kwenye mitandao lazima kuna kitu kinaitwa uweke la kutosha. Kuna vitu vinaitwa kama vitu vinaitwa boosting zile, wanaita nini zile, kuna unalipia promo, yeah, ili uweze kazi yako iweze kufika sehemu fulani.
Ni promo kuweza kufika.
Unajua ile yote inahitaji hela. Sisi tukikaa mtaani tunadanganyana kwamba mimi nikishatoa nyimbo yangu ikishapigwa redio mara mbili mara tatu, mimi tayari ni msanii mkubwa, tunajua star.
Ndio.
Tunajua kwamba mimi mtaani wananijua, wanasikia nyimbo yangu wawili watatu. Hicho ndio kinachotuangusha sana.
Nasikia wengine wanaimbiaga mabebi nini.
Unaona, sasa hiyo ni uchache wa mawazo, yani kwamba mtu unaona tayari mimi na bebes nyingi, tunajua lengo unaliacha, kwa sababu lengo ni kupush mziki uende mbali zaidi ili ufikie sehemu ambayo inaweza kufanya wewe sasa hizo bebe zinakuja tu. Unajua watu tunasahau kitu kimoja kwamba ukifocus kwenye kazi vitu vingine huwa vina interfere, vinakuja vyenyewe, bebe sijui nini nini mane, unajua.
Automatic.
Sasa vijana sisi vijana wetu wengi sana huku mtaani tunaangalia hii kwanza, hii pesa ya hapa, tunaangalia sana hii hela ya hapa hii, tunajua, bila kuangalia kwamba kuna vitu vingine unaweza kufanya tu alafu pesa itakuja baadaye, kwa sababu pesa itakuja tu kama unafanya kitu kizuri, pesa itakuja tu.
Kweli.
Farm sijui nini mafans sijui na nini, sijui vitu vingi vinakuja wakati ukishakuwa una focus na kile kitu ambacho unakihitaji.
Kabisa.
Kisa sasa tume stick tu kwamba mimi nataka kujulikana nini, alafu tunavimbiana upuuzi sometime kwenye sehemu ambazo yani kumetokea sherehe, yani tunajua nitakuuliza tu kitu blow, yani exchange, sawa?
Naam.
Hapa last few months is hakuna show yoyote iliyotokea Zanzibar, hakuna kitu chochote kilichotokea, event yoyote pengine, au sio? Lakini trust me, ikitokea shughuli yoyote utaona jinsi gani wasanii walivyokuwa ni wengi, lakini sasa wanakuja pale kwa ajili ya kutambiana tu kwamba mimi fulani, alafu mimi unajua pengine mtu kaazima tu vitu, yani kaja siku ile mali sikuje aje kuua, si unajua.
Ndio.
Sasa hiyo ina make sense wapi? Yani I make sense to, yani mimi kwa akili zangu za haraka haraka kwa kawaida naona kama tunazidi kudidimiza mziki, kwa sababu itakiwa tutambiane kwenye kazi.
Kudidimiza mziki.
Wewe umesikia ngoma yangu? Umesikia inavyobamba?
Sikia chuma.
Umesikia chuma hicho? Sikia hicho hapo kingine, si unajua? Hiyo nafikiri ingetengeneza zaidi kuliko Kuanza kutambiana jinsi ya kuvaa, sijui mimi ni nani, mimi ni nani, au mimi niwahi kupiga picha na Kusa au labda Diamond Platnumz au Diamond Platnumz, ili
Ili kuna mmoja aliniambia jamaa mwenzake amefanya show kwenye machuma, lakini amefanya show chini. Ananiambia mimi nilofanya chini nimepata pesa nyingi kuliko hata kwenye machuma hajalipo hata 100.
You feel me? Yes. Sasa unaona hiyo vibe mtu unayoipata. Kwa hiyo tunatambiana kwenye vitu vya kijinga wakati tuliotakiwa tu focus kwenye vitu ambavyo vinajenga, vinatengeneza. Wazanzibari kuwashawishi kwenye kusikiliza mziki inahitaji power.
Kabisa.
Haihitaji tu eti maneno maneno sijui nini. Hapo nyuma mziki ulikuwa uko hivi moto.
Moto.
Kwa nini ulikuwa moto? Zile walikuwa fanya nini wao mpaka ukawa wa moto, sisi tushindwe? Na sisi tuna madini kibao, yani tuna madini ya kutosha, yani kuliko hata wao naweza nikasema.
Kabisa. Tizo.
Lakini tunafeli kwa sababu tumekumbatia ile mimi ni mimi, mimi kwanza najiwe, yani tunajua mi star, tunajua zile. Yani kumpa mtu support mwenzako unaona ni ngumu, na yani ujue inauma sometimes, unatamani yani hata sijui wewe.
Ndio. Hii nimeiona pia, nimeshai kufanya na interview na, yani nimefanya interview na wakubwa, nimefanya interview na wadogo. Hii nikawa napima mimi mwenyewe kuona ipi ambayo inakuwa ni kubwa zaidi. Nimefanya interview na msanii mkubwa. Sikuwa na pushing yoyote. Ina maana ile nikaa nimegea kwenye view nikaja kukuta kama 18. Nikaja kufanya msanii mdogo kama wewe hivi, nikaja kukuta 543.
Kwa sababu nataka kitu changu kifike, nataka kitu changu kifike, na mimi hii interview nakuwa na respect kwenye asilimia kubwa zaidi, kwa sababu nataka watu waone kwamba mimi nimefanya interview na Chap TV, unajua.
Unajua niligundua kitu gani? Mkubwa ameshalizika, ila mdogo ni hustler, ana fight, anataka kufika. Na inawezekana nikaingia sasa hivi nikakuta imefika buku. Why? Kwa sababu uchungu, hasira alizokuwa nazo ni nyingi kuliko ambaye ni msanii mkubwa tayari akili imeshalala, anasema mimi tayari nishapiga miungo yangu, maisha yanakwenda. Sasa tunarudi katika generation ambayo tuko nayo sasa hivi. Nyie ndo upcoming mnakuja. Nyie ndio generation mpya ambayo tunaitegemea na tunataka kuiona Zanzibar. Mifumo, mipango ipi ambayo tulikopo nayo ili mradi tuweze kutoboa kule ambapo sisi tunapotaka kufika. Kama una siri yako ya ndani tunabidi tuiweke, lakini ya juu juu rasha rasha, nipige rasha rasha kwa sababu sisi binadamu tunatumiaga mifumo ya watu, wakubwa wanatumia pia mifumo ya watu. Nipige rasha rasha ya juu juu mradi niipate. Ushanielewa ninachokimaanisha eh? Yeah, yani kwa sababu nikikupiga mimi, ukinipiga way kubwa, kuna mtu anaichukua ile idea yako anaifanya kama ilivyo. Wapo wao na wajua. Kwa hiyo ina maana kikubwa tupige rasha, tuipate vile nzuri, afu mtu anajua yes, ni get idea kutoka sehemu fulani. Ipige mafumbo afu then tunaishi nayo kitakatifu mzee.
Yeah. Mimi naona kikubwa ni kufanya kazi kali na kuacha maneno ambayo yanakuwa hayana msingi. Yeah, ukifanya kazi kali mimi naamini inaweza ikaenda. Lakini pia respect.
Respect muhimu.
Yeah, kila mmoja mheshimu mwenzake. Yes.
Hivi kuna hili swala ambalo liliokuwepo kwamba wasanii wengi wanafanya muziki lakini bila kuwa na kitega uchumi pembeni au kufanya biashara yoyote, kujichanganya kokote, pia nayo inakuwa inadhorotesha kuhusiana na masuala ya music.
Yeah, mimi naweza nikasema kwa asilimia kubwa. Kwa sababu kama wewe ni artist na labda hujapata management ambayo inajiweza kukusimamisha wewe kama wewe. So ili ujifanikishe watu waweze kukuona, it means inabidi upambane kujipush wewe mwenyewe. Utapambana vipi kama huna income yoyote ambayo inaingia? So mimi naona kabisa kwamba tunapaswa sisi wenyewe kwanza tujitume, ili hata ukiambiwa kwamba nataka uamue sasa, okay, leo unaenda kufanya photoshoot. Photoshoot ina maana kwamba unaweza kumanage wewe mwenyewe. Ukiona kabisa sasa, okay, leo nataka niende labda niende nikarekodi studio. Hata kama labda producer ni mshikaji wako, lakini ukumbuke pale anatumia umeme, si ndio? So ili producer awe na vibe ya ile kazi ambayo anaifanya, si ndio? Okay, ni mshikaji wako anakusimamia, labda anakushika, anakusupport ili na yeye pia labda pengine afike sehemu husika. Lakini ni vyema ukafanyaje? Lazima utalipa umeme pale, si ndio? Kwa hiyo naamini kabisa ile ni njia pekee ambayo inaweza kukusimamia wewe na kukupa njia ya kuweza kwenda kufanya kufika sehemu. Lakini ukiwa huna kazi, it means kila kitu utakuwa unategemea kusaidiwa. Binadamu bro, wana nafsi, wana roho, wanachoka. Yeah, mimi naona hilo. Yeah.
Mzee baba narudi huku, anapiga leo, anapiga kama vampesi yenyewe anamuitaga vampesi, si vampensi. Sina kwa kuwapeleka, ni ndugu zangu. Mimi naishi na nyie katika hivyo vile ambavyo ipo. Sometimes tunakuwa tuko studio, lakini studio producer anafika pale ana vibe, lakini una vibe. Hii tunaiweza kuimanage vipi wewe kama ukiwa msanii?
Kitu cha kwanza ambacho mimi naamini kwamba vibe inatengenezwa. Yeah, kwa hiyo sasa ukienda studio kwa mfano ukamkuta producer ana vibe, una